Barabarani kuzuia watoto wasivuke kwa sababu ya mwendokasi, inabidi akae pale mwalimu. Kwa hiyo nikamwambia kwamba jamani, chukueni hatua muweke bansi. Kwa hiyo tunaomba kwenye centers zote na kwenye mashule tuwekewe bansi. Tunaomba mkurugenzi ajenge vibanda vya biashara stendi mpya.
Jambo lingine niliongea na mkurugenzi ameliongea vizuri sana. Kuna mdau hapa alikuja, alikuwa na kero kama saba, aliomba kuwekwa matuta, lakini matuta aliyokuwa anaomba kama yatatekelezwa kama alivyoomba, maana yake itakuwa haina maana tena ya kuwa na barabara, itakuwa kama ni shamba la viazi. Ndugu zangu, mimi nisisitize na kutoa tu maelekezo hasa kwa askari wetu, kwa sababu zipo sheria ambazo zinaelekeza spidi ya uendeshaji wa vyombo vya moto, hasa hasa ukiwa katikati ya miji. Mwendo unatakiwa usizidi kilomita 50 kwa saa. Kwa hiyo ni swala la VTO, na mimi hili nitalifuatilia kwa karibu, na niombe waendesha bodaboda, waendesha magari, tunapokuwa katikati ya mji, ili uweze kulinda usalama wa watumiaji wengine wa barabara, ni lazima tuendeshe vyombo vyetu kwa mwendo ambao ikitokea mtu anakatiza ghafla, unaweza ukakidhibiti chombo chako. Na mimi nataka nione Kwimba ikibadilika, nataka nione Kwimba tunakuwa kitu kimoja, nataka kuiona Kwimba inakuwa kwa kasi na inapata heshima ya kuwa wilaya kongwe. Tuachane na malalamiko ambayo ni yale yale ya kila siku. Tunataka tuijenge Kwimba, na mimi nimeendelea kuwasisitiza wananchi, tunapopata fedha tuendelee kuijenga na kuikuza wilaya yetu. Na sasa tunaona mwelekeo wa wilaya yetu, tunataka wilaya iendelee kukua kuelekea wanakojenga halmashauri ya wilaya, makao makuu, jengo la halmashauri na hospitali yetu ya wilaya. Wafanyabiashara wekezeni huko, watumishi wetu wa hospitali ya wilaya wanalalamika usafiri kila siku, kukiwa na nyumba kule watapanga, lakini watumishi na ninyi jengeni, muda wa kujenga ni sasa.
Ingine nilikuwa ninasema vibanda vya stendi virudishwe. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba nitoe ufafanuzi. Maeneo yote ya huduma ya jamii ni mali ya serikali, ikiwemo hapa tulipo ni mali ya halmashauri ya wilaya ya Kwimba. Kama sheria ya ardhi ambavyo inataja, kilichoko juu ya ardhi ni sehemu ya ardhi. Kwa hiyo na vibanda hivi ni mali ya halmashauri ya wilaya ya Kwimba. Nalijibu kwa sababu kuna sehemu nyingine pia, kuna mwingine aliandika akasema kwa nini wameweka namba kwenye vibanda vya kwetu. Hivi vibanda ni mali ya halmashauri ya wilaya ya Kwimba, tukijielekeza kwenye taratibu za umilikishaji wa ardhi, lakini pia na stendi ni mali ya umma, na hapa ndipo ilikuwa stendi ya zamani. Kwa hiyo nitoshe tu kusema vibanda hivi ni vya halmashauri ya wilaya ya Kwimba tukirejea sheria ya ardhi. Sababu kumekuwa na kundi la watu linapotosha wafanyabiashara kinyume na utaratibu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ili uweze kufanya biashara na halmashauri kuna vigezo lazima uwe navyo, ikiwemo leseni, uwe mlipa kodi, lakini sambamba na hilo uwe umejisajili GIPSA. Sheria zinataka hivyo. Lakini mimi niseme kwa nyakati tofauti tofauti tulikuwa tukipokea haya malalamiko, lakini ukiuliza mtu nani afanye biashara, anayekutajia unaweza kumkuta kwenye makundi haya. Kuna mwingine ni kiongozi au anaubia moja kwa moja na halmashauri, sheria hairuhusu kufanya biashara. Kwa hiyo ukimzuia huyo naye anakuja malalamiko. Au mimi kwa nafasi yangu ya ukurugenzi siwezi kufanya biashara halmashauri, kwa sababu kwa namna moja au nyingine nitakuwa na mgongano na maslahi, nitakuwa na mgongano wa kufanya maamuzi. Hilo yani, kiongozi yoyote, sio diwani, sio mkurugenzi, sio mkuu wa idara, haruhusiwi kufanya biashara na halmashauri kwa sababu moja kwa moja anahusika kwenye maamuzi ya taasisi. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba niliseme pia, mwingine anakuja mkurugenzi, naomba nitengeneze madawati, leta leseni, hana. Sasa ile kazi mimi sio ya Ya familia ya kusema ya Msanga na watoto wake. Ile kazi ni ya serikali, lazima tufuate taratibu zote. Lakini mwingine anakuja anakuambia, leo anakuambia madawati, leseni hana, basi tuonyeshe hata ofisi unaofanyia kazi hana. Sasa fedha za serikali hatuwezi kuzigawa kama njugu kwa ajili tu ya kumfurahisha mtu mmoja na nafsi yake afurahi. Hapana. Mimi kama mkurugenzi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, moja ya jukumu langu ni kulinda mali na maslahi ya umma. Sasa mimi niseme kama huna leseni, unakuja kule unanyimwa kazi, unaanza kutangaza chuki kwa wakuu wa idara au kwa mkurugenzi, kwa watu, haitakusaidia kwa sababu hutaweza kufanya kazi kama huna vigezo ambavyo vimeainishwa kwa mujibu wa sheria. Lakini pia na mwenyekiti wa wafanyabiashara usaidie kusema ukweli. Unaposema wafanyabiashara hawafanyi biashara, na wakati ukivuta takwimu ya Kwimba, wanaofanya biashara wote wa Kwimba, labda ukiacha ile vifaa ambavyo vinanunuliwa kiwandani kama bati, napo sio kwa miradi yote, ni ile miradi inayokuja ya jumla. Lakini miradi ya TASAF, miradi ya OMSO, bati zinanunuliwa Ngudu. Labda atuambie pia, atusaidie kutuambia labda wakina nani ambao hawafanyi biashara, ila wale wenye sifa za kufanya biashara wanafanya vizuri tu. Tena na kipindi hiki nadhani watakuwa na neema sana, kwa sababu na miradi ipo mingi. Tusaidiane tu viongozi. Wewe ambaye ni mwenyekiti wa wafanyabiashara unakutana na watu wengi, moja ya kazi zako sio kukutana nao tu kuambia tofauti, waelekeze pia taratibu zinataka nini, wafuate hatua zipi. Lakini pia tunaendelea kutoa kazi, mbali tu mfanyabiashara amekidhi vigezo, lakini pia imradi mfanyabiashara yupo kwenye bei ya soko.
Mkurugenzi ameeleza shughuli za maendeleo. Ninakumbuka enzi hizo, mkurugenzi, nikupongeze. Kulikuwa na ujenzi wa zahanati ya Kilyamoya. Serikali ilitoa fedha kipindi hicho miaka hiyo, lakini mheshimiwa mbunge alichangia mifuko 100 na wananchi walichangia, lakini zahanati ile, mheshimiwa mkuu wa wilaya, haikukamilika. Nimpongeze mkurugenzi alivyokuja kwa awamu hii, amesimamia miradi yote na sasa inakwenda kwa kasi kama inavyotakiwa. Ipo miradi mingi ilikuwa imekwama na Kwimba ilikuwa ni kisaka cha watu wachache kujipatia fedha na ulaji wa fedha, lakini mkurugenzi kwa kusimamia miradi hii nikupongeze. Yapo mambo mengi, hata kama una mapungufu mengine, lakini maendeleo tunayaona. Ukiangalia kulikuwa na kantini imezungumzwa hapa, kantini ilisumbua sana wananchi wa Ngudu, na mimi nilikuwa diwani kipindi kile. Ukiingia swala la kwanza ilikuwa ni kantini, lakini leo kantini imekamilika chini ya mkurugenzi na wananchi hapa wamesema ifanye kazi. Lakini kulikuwa na kliniki ya mifugo, ilikuwa ni hoja, na kliniki hii ilitengenezwa na watu wa hapa hapa Ngudu, lakini ilishindikana, fedha zile zililiwa, lakini mkurugenzi amesimamia, leo hiyo kliniki ya mifugo inaendelea.